Anasema matokeo jana ameyafurahia. Wewe vipi, umeyafurahia?
Matokeo kwetu ni mazuri, lakini kwetu ni mabaya.
Hivi jana mlikuwa wapi Simba?
Hamna mistake tu, sababu mpira ni mistake. Ukikosea njoo hivyo unahukumiwa, na ukikosea unahukumu, lakini kimpira kawaida tu. Si kawaida tu. Tumelizika na matokeo yetu.
Kuna baadhi ya mashabiki wanamlaumu refa, wanasema Arajiga, Arajiga. Kwani Arajiga jana alikosea wapi?
Hamna, hajakosea. Jana kacheza mpira fair play tu kachezesha.
Hawa wanaolaumu nini? Wanaenda mpaka mbali wanalaumu TFF.
Hamna, TFF hakuna kuwalaumu na refa hakuna kumlaumu. Jana kacheza mpira fresh tu. Makosa ya wachezaji wenyewe wamekosea ndio hivyo tu. Lakini jana mpira umechezeka fresh tu.
Mama, uliona mechi ya jana?
Nimeangalia.
Hivi Simba tatizo ni nini mama?
Ndio mpira. Ndio mpira.
Yaani wanakwama wapi Simba?
Wamecheza mbona mpira? Ndio Wamejitahidi.
Wamejitahidi. Sasa ile performance na Yanga wanakwenda kucheza nao siku za hivi karibuni itakuwaje mama?
Sijui, ndio mpira.
Mama mwenyewe anacheka yani. Kwa Arajiga alikuwa vizuri kabisa.
Mimi bwana kwa refa mimi simlaumu refa. Refa jana kacheza mpira fair play. Lakini sasa matatizo bwana na hizi mechi zilizokuja mfululizo mfululizo lazima wachezaji bwana wakopo kuchoka. Kweli kama mistake tu. Kwa hiyo mistake ukikosea na mwenzo akikuhukumu kwa kuhukumu. Lakini hatujategemea kama mechi itakuwa vile. Lakini mambo yashatokea, basi tunasema tunajipanga mechi inayofuata tutajipanga vipi?